Sumbua, nikawa naenda nalala chini, si nimejifungia sawa, nilikuwa sasa sijapoteza akili. Mbona mama Kulwa unachukia? Kuna nini? Kwa nini unajua nakuelekea huko? Nalaza tumbo kwenye sakafu, kwenye tiles pale, nipate baridi. Nasema kama unashindwa kuomba kwa utulivu, nataka uombe ukiwa hapa kwenye baridi. Nikaenda, mwili ni kitu cha ajabu sana. Ukiomba kwa muda mrefu uko pale, unashangaa unasinzilia pale pale, unajifanya muelewi eti. Kwa hiyo ikabidi nihame viwango, nikasema wewe mwili nitakujulisha. Nikaenda kwangu, nachukua kisimani pale, navuta maji. Unajua mimi Mungu amenijalia neema. Kuna vile ambavyo una mabinti wako pale, una mke huko, una mume huko, una mke yuko pale. Sasa hapa kuna jamaa ni masuperstar. Yaani yeye anajua hata kama ametoa kigule, mke anakuni hapa, ana jembe hapa, ana nini hapa, ana mtoto hapa, jamaa ametulia tu kama ni funke au ni nani? Ashe, yeye anatamba tu. Wanafika nyumbani, mwanamke huyo kwenye kisima, mwanamke ameosha watoto, mwanamke amefanya hivi, mwanamke anasema tena ukumbuke na kunifulia zile za kesho, toka hapa. Mmeona mmefifia ukawageukia nini? Tuendelee kidogo hapo. Wangapi wanasema endelea tupone katika jina la Yesu? Sasa mimi na tabia hiyo, kama naona mambo yako na sina haja ya kuagiza agiza. Eti mimi na wakati anaishi kwangu, kachukue maji, sijui Christian, nani kachukue. Mimi natoka tu na maji, nachukua maji mwenyewe nachota tu nachota. Sasa mabinti wanaangalia sasa, mbona baba anajishikilia maji? Wanakimbia wananiangalia, nasema, wale mama tulia tu na mimi angalau nifanye mazoezi. Tukienda sasa, hapana baba, hapana baba. Lakini kuna njemba ziko hapo. Kikitulia nyumbani. Na mpaka sasa nikiwa nasema hayo ni maisha yako na wewe yawe maisha yako, maana mimi ni baba yako. Unajua kuna njemba zinakaa kwenye hema, unasema hayo ni maisha yako ili apangue. Lakini kwenye fundisho ni jinsi gani ufanye ufanikiwe, uwe na ndoa ambayo ukigeuka, ukikohoa mama anasema amina, ukikohoa mama anasema ape. Kuna gharama, kuna jinsi ya kufanikisha mambo yako. Nikakota maji ule usiku, nachukua ndoo, wazee wa kanisa, nachukua ndoo najimwagia, nalowana chepe chepe, naanza sasa kuomba, niko pale rakasakapa rokosakapa matakaposekea, nimelowana niko chepe chepe. Hapo mwili hauwezi kusinzia. Nimesema kweli au sema kweli? Na ukitaka kukomesha ule miaka ukachukua ndoo tena unajiongezea. Ni maamuzi magumu. Mbinguni wakiangalia wasema, hivi watu wengine wamelala. Mchungaji fulani wa Nyakitoto amelala, na mwingine wa Shughuli amelala. Huyu anasema ananitafuta mimi, huyu anasema nawazuia wachawi wasifanye kazi. Kwa nini simpe nguvu? Na wakati huo nikihuguliwa na kijana wangu wa kwanza yule Muislamu mmoja akaniambia, mchungaji, ukitaka mwanao apone fanya jambo moja. Nikasema ni Muislamu, nifanye jambo gani? Akasema ngoja nikupe siri kama hujaijua, lakini wewe ni mchungaji, siri ndio hiyo siri. Ameanza kunihubiri na mimi napenda kuhubiriwa, na mhubiri mzuri ni anayependa ahubiriwe na yeye. Mwalimu aliye mzuri lazima ni mwalimu yule anataka afundishwe na yeye. Nikakia sikio yule Muislamu anasema nisikilize, kuna maombi ya usiku wa manane. Nikajua huyu Muislamu hayo maombi ya siku 8 yalishaanza kumnyoosha. Hivi mbona hamnielewi nyinyi? Yaani anajuaje kama yana nguvu kama hajapata athari zake? Hivi nahubiri watu ambao wako hapa. Akaona ni kama sielewa, akafafanua akasema, kwa nini usiku wa manane maombi yana nguvu? Kwanza wengine wamesinzia, wako fofofo. Na kuna watu wanagona hapa. Kugona I don't know ni nini? Kuroma. Kuna watu wanaendesha hapa bajaji haioni ndani. Power pia ndio level zao. Mpaka nyumba ya jirani. Kuna mtu niliwahi, kuna mtu hajaelewa hapa. Nilienda kule Mwanza niko Mchungaji alikuwa mezani pale, kumbe inamhusu. Akasema hapo penyewe nakataa. Ni mchungaji akasema hilo lenyewe tangua mapema, tangua. Sasa huyu mchungaji bwana anaharibu ibada, si akaushe, maana hakuna anayejua kama nakurumaga. Piga Yesu makofi mengi. Akasema wewe mchungaji, anamuovertake mhubiri ujue. Tumekaa madhabahuni mpaka nishangaa. Akasema wenyewe tangua. Akageuka. Tangua hilo la kugona, yaani la ku. Kwa hiyo ule mwili kama unahisi ni kama unaanza kukauka, kunyauka. Maana mwili una matatizo. Mimi nimewahi kwenda kule Mluka natafuta samaki kule. Mnatembea usiku saa 8 uko kwenye baskeli hivi. Yaani mwili ni kitu cha ajabu. Yaani uko kwenye baskeli unaendesha hivi. Usingizi unakuja. Unasikia umeshadondoka na mlima wa samaki. Yaani huku unaendesha lakini usingizi unakupata. Kwa hiyo unajimwagia maji unaelewana. Ukiona kama unanyauka unachukua ndoo nyingine tena masaa 3 mbinguni wanaangalia. Malaika mojawapo idara ya mawasiliano anasema, Baba, naomba niende. Naomba nikamguse mtu yule. Malaika anayehusika na kitengo cha kuvuvia maombi anasema, naomba niende. Bwana anasema, acha kwanza mwanangu, nataka nione kwanza naendeleaje, nataka nione kwanza, acha kwanza. Akamwambia Bwana, niruhusu niende nikamtie moyo, maana Yesu mwanao akiwa kwenye maombi naye pia anasema malaika akashuka akamtia moyo. Baba akakukumbusha, anasema basi you can go. Unasikia sasa malaika amekuja anakugusa, unaomba kama kuna kitu kimekugusa, unasikia uweza wa Mungu. Kumbe kuna malaika kitengo cha mawasiliano, kitengo cha kutia moyo ameshuka na sasa uko na yeye. Ndio maana unasikia Dr. Kinyamgala anasema malaika wa Injili. It means kumbe na malaika wa Injili nao wapo. Kwa tukasema agano lina tabia ya kumlazimisha mtu. Hivi kale ka kibarua kule hakuna kama mkataba unakusainisha kasheria. Kuna vitu viwili, kuna mkataba unalamba mkataba ama unasomewa sheria, sio? Sasa ule mkataba ninachokizungumzia ndio utakao kutune wewe, utakao kukomandi wewe usiondoke nje ya hicho ambacho umekisainia. Ni sawa au sio sawa? Kwa hiyo watakachokuwa nakifanya, maana kukuuliza swali juzi, masaa yako ya kazi kisheria ni saa ngapi? Kwa nini ulijibu? Maana yake kuna mwongozo ulipewa. Kwa hiyo ule mkataba unakukomandi wewe usitoke saa 4 darasani. Na ukitoka bila kutoa taarifa ya kisheria mara mbili mara tatu unarudi nyumbani. Ni sawa sio sawa? Nikasema sisi tumefanya kazi za serikali kwa mikataba. Mkataba na kukomandi msingi mpaka umwaga zege ndio upewe hela. Tulikuwa tunapewa hela fupi au wewe mwenyewe ziliwahi kupewa wasimamie site pale? Tulilipwa hela? Hatulipwi hela mpaka umalize. Ukijenga vibaya wanatoa hela penyewe. Sasa kwa hiyo tukasema ukiingia mkataba wa kwako kwamba sitalala kila siku mpaka nisome Biblia. Hapo nikafundisha kwamba sasa ili ufanikiwe sana sana, chagua mkataba ambao unaweka kiapo kigumu kwamba Mungu uko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa, malaika yuko hapa, Mungu yuko hapa, niko hapa, nasema naingia mkataba, sitalala nikiwa gerezani bila kuomba, sitalala nikiwa mgonjwa bila kusoma Biblia. Halafu mwisho unamaliza, unaweka muhuri, unasema kama nitafanya hivyo uniue. Punga mkono namna hii. Kuna mtu amenielewa kule? Ni nani yule amesema amina? Nyosha mkono. Kihosea kumbe kiko hapa. Pigia Yesu makofi sana. Haleluya. Unasema uniue. Ukiona kukuua kama umepitiliza, kama wewe mwenye studio hapo Joshua unasema unifilisi ingalau kwa miaka miwili, niuze mpaka laptop, yani mpaka na kijiko. Kwa hiyo ukishaona ubaya wa njaa ulivyo, ubaya wa uchi ulivyo, ukifika tunataka kulala, Unaona lile wazo la mkataba linapiga hapo. Unaona ile matatizo utakuwa umeyaita hapo. Kwa ule mkataba unatembea kwa mle. Nataka nikwambie maisha yako yote hutaacha kusoma Biblia. Unasema hii Biblia nataka niimalize. Yaani baada ya mwaka mmoja nataka niisome niimalize. Nisipofanya hivyo mimi nataka basi niwe kiwete. Ikifika mwezi wa 11 Biblia isome usiku, mchana. Hujanielewa. Mungu ni Mungu wa maagano. Basi naona kama nakupeleka mbali. Basi sema tu nitaomba nihalishe masaa 72. Ile kahalo isiwe na breki, niendeshe kuliko ninavyoendesha. Maana kufa naona kama unaogopa, na atakutendea haki vile vile. Na ukipata kitu cha hivyo ukasema Bwana, nimeona utisho wako, sasa sitaacha tena. Kama utaacha ni uwe ulishahalisha, utafanya nini? Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu hatuna agano hapa. Unakuja muda unaotaka ibadani kwa sababu huna agano. Ila nataka niseme ukiingia agano kwamba wamehubiri kwa muda mrefu, mimi sasa Baba, labda itokee sababu ambayo iko juu ya uwezo wangu, ila tu kwa uvivu wangu wa kuchelewa kuamka kuandalia watoto, kwa ule uvivu, nasema Baba, saa 2:30 mimi kila siku natakiwa kuwepo kanisa. Na nisipofanya hivyo, ruhusu mabaya yanijilie. Hakuna mwanadamu anayependa mabaya, utajikuta yale maisha umeyaishi. Nampenda mtu mmoja aliyekuwa anatuelezea semina kule Mwanza, akasema nilipomuoa huyu mama mnayemuona, mimi nimekuwa kijana. Kabla ya ibada kuanza, mimi ibada haijaanza ratiba za kanisa, nikiwa kijana, saa moja nyuma nanikuta kanisani naomba saa moja. Nikamwambia siku inayochelewa ni nusu saa nyuma kabla ya ibada. Tunaposema saa 2:30 tuanze maombi, yeye manake saa 2 nusu saa mbele. Anasema nilipomuoa huyu mwanamke nikamwambia, sasa ukitaka tuachane ni wewe usifate ratiba yangu, maana utaniuguza kwa shako. Sasa unatuletea upuzi hapo, unakuja saa 4, saa ngapi? Mtu mwenyewe ni matatizo kibao. Halafu baadaye unasumbua watu waombaji. Sisi wenyewe tuna matatizo yetu. Nani asina matatizo? Punga mkono, tukupigie makofi. Kila mmoja hapa ana shida zake. Unajifanya muelewe eti. Tunakuombea kukutia moyo tu. Nazungumzia mkataba. Jana tukiwa tunafanya maombi, na jana nilikuwa najisikia dhaifu. Si kila muda wote unaweza kujisikia uko comfortable. Is it sure? Si muda wote unaweza kuhisi uko vizuri. Si kila muda unaweza kuhisi maombi yamejaa. Ni sawa sio sawa? Au ni mimi mwenyewe tu? Unasikia kiu haipo. Jana nikakuta mwanangu mmoja ambaye ametoka na mkutano. Tumeanza naye kufanya biashara ya kuomba. Wakati tunaongea naye baada ya mkutano, kumbuka ningetaka kukutana na watu. Nilipokutana naye akanielezea matatizo yanayohusisha kaka yake, ndio mahitaji yake. Wakati akinielezea nikasikia wazo, hebu muulize. Nikamuuliza, kwani wewe umeolewa? Akasema ndio. Kwani wewe una mtoto? Akasema sina mtoto. Na kama huna mtoto mbona huniambii? Au sio hitaji muhimu? Akasema ni hitaji muhimu sana. Ila nilitaka tu nikuelezee tatizo la kaka yangu kwanza, kwani ni mdogo wangu. Naona kazi yake iko rehani kwenda kuharibika. Ni askari lakini luzi, network imeluzi. Na kituoni ameshatoka. Yaani maana yake amekimbia kituo cha kazi. Yuko mahome. Kwa kazi na henya. Kwa hiyo nimekuja kuattend hii ripoti ili tubebe kwa maombi. Nikamwambia jiulize sasa, hivi unafikiri nimejuaje? Kwa nini nimekuuliza umeolewa? Kwa nini nakuuliza huna mtoto? Hebu mpige makofi Roho Mtakatifu nitulie. Lazima nitaka nikimaliza haya ndio nikueleze na hilo. Nikamwambia unasema kweli? Tukacheka pale tukamaliza. Tumeanza hatua ya maombi, maombi, maombi. Sasa jana akisema nimechoka na hisi udhaifu, nikamwambia mwanangu ingia ndani. Huyo aliniambia tunaongea muda mrefu lakini huyu mtu anakusubiri. Tukaingia ofisini pale. Najaribu kuwaza kibinadamu, hivi nimtie moyo namna gani? Maana sina maombi, nasikia maombi hayapo. Mnajifanya hamuelewi eti nyie watu wa upako.
Kuna siku nasikia kuna maombi hayapo. Mbona mnajifanya hamuelewi nyie? Wangapi wanaoelewa hicho kitu? Eh? Sawa? Kwa tumeingia mle ndani. Akakaa. Nikaja niangalie nani mwanamke nimuite, maana sina tabia za kuongea wanawake, mimi nashika matumbo. Mimi si nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na nimekataa kwenye mkutano pale. Sasa nikaja nikaangalia nikaona mazingira kama hayakaa sawa. Ikabidi nipate hekima. Nikaja nikamwambia mama, hebu njoo, njoo huku, njoo huku. Leo hatuombei ofisini. Tukaja tukasimama hapa. Nikamshika mikono. Nikakaa kwenye uwepo. Nikaanza kupiga picha. Bwana Yesu, ni wangapi nimewasaidia hapa? Nikaanza kueleza sasa. Bwana Yesu, mahali hapa nimeona watu wengi ambao hawana watoto wanakuja wanalia, unawafutia machozi. Nimekumbuka Roho Mtakatifu wewe. Kuna mwanamke mmoja alikuwa na mimba miezi 6 ikaibiwa. Akakutana na Mama Daudi. Nasema hivyo hivyo, akakutana na Mama Daudi akamshuhudia kwamba Mungu ninayemtumikia na madhabahu hii wewe unaishi. Na Mungu tulipoomba kile kitoto kilichoibiwa tumbo limefamba kikarudi tena. Nikaeleza, nilipofika pale yule dada alilipuka hapa. Ndipo wenye kufunga tumbo wakaanza kupiga kelele. Wakasema sikia kwa lugha ya Kiha, chewe ni kule. Mimi ni fulani. Wewe ni nani? Hili tumbo ni mali yetu na uhai wetu ni kwa ajili ya hilo tumbo. Tumefunga. Mtu wa tumbo wewe. Kwa nini mnamtesa? Sema tunamtesa kwa roho yetu mbaya tu. Usije unasema ukweli yeye dada. Eh? Ni roho mbaya tu. Tuliona neema, familia yote inategemea hapa. Na familia yote ni sisi tunaotesa. Wanataka kusema na yule askari, sema, oh, si fulani, ni sisi tunaomtesa. Akipona huyu na yule atapona. Nazungumzia mikataba. Piga, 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 piga. Sema hapana, tuna kiapo. Tumeenda kwa aliyetutuma, amekataa. Amesema turudi. Tukiondoka yeye atakufa. Yaani agano lake huyo abaki hivyo. Ila tukirudi amesema atakufa. Tumepiga ule mama masaa karibu mawili. Vifungo na vifungo. Humo kwenye tumbo chini ya kizazi tumejaza nyembe. Humo chini ya kizazi tuna nyama tumeweka. Nyama gani? Ni nyama ya umbwa. Kwa nini unaweka nyama ya umbwa? Yeye awe kiumbwa umbwa maisha yake yote. Na mambo mengine mengi. Nazungumzia mkataba. Kwa hiyo tunapiga, wanaongea hapa na watu wanasema huku tuna mkataba jamani. Sisi tunaishi, sisi tuna afya ni kwa sababu ya hili tumbo. Kwa hiyo likiachiliwa ni kana kama matatizo nayaleta kwetu. Sasa kama una tabia ya kimkataba imekula kwako, na ndio maana hutaweza. Pokea wazo la kuweza katika jina la Yesu. Lakini jambo lingine nataka nizungumze sasa mbali hapo. Jambo lingine linalokufanya uwe ni mtu uliyefanikiwa, fuata maelekezo ya nabii. Tusome kitabu cha Wafalme kile umeshasoma, gusa tu kidogo. Hapo nitaka kuelezea kidogo. Wa pili hiyo hiyo 4:13. Gusa kidogo alafu rukie mstari wa 17 pale.
Amen. 13 inasema akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa sana namna hii?
Mstari wa 17.
17. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Ndio.
Hata yule mtoto alipokuwa ikiwa
Asante. 5:15 8.
5:8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeararua mavazi yako?
Ndio.
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli.
13:14.
13:14.
Ndio.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua.
13:14, yani mstari wa 15 na 14, not sura.
Mimi nieleze wakati tumeshapasoma.
13.
Hebu basi soma.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi?
Usingalitenda.
Ndipo akashuka akachovya mara saba katika Yordani sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Asante, barikiwa kwa kusoma vizuri. Nimesema eneo linalowafanya watu wafanikiwe. Unataka kuingia kwenye position ya Wakristo wacha Mungu waliofanikiwa, jitahidi, jifunze kufuata maelekezo unayoelekezwa na nabii. Sema amina kama upo. Narudia kusema tena, unataka uwe ni mtu uliyefanikiwa, jizoeshe, hata kama sio tabia zako, jilazimishe kufuata maelekezo ya nabii kile anachokuambia. Sema amina kama unaelewa. Lakini jambo lingine ambalo litakufanya uwe ni mtu ambaye umefanikiwa, amen, jitahidi kuwa mbali na makundi maovu. Amen.
Amen.
Makundi maovu kwa nini? Tusome maandiko kidogo. Zaburi 1:1 mpaka mstari wa 3 pale. Yaani mstari wa kwanza mpaka wa 3. Halafu nitaelezea kidogo, tutakaribia.
Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Ndio. Tulia kidogo. Biblia inaposema heri, nyuma yake kuna nini? Malizia wewe msomaji, usema maiki.
Kuna ole.
Ndio, tuendelee kidogo.
Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Rudia tena hapo vizuri.
Na kila alitendalo litafanikiwa.
Tumpigie Yesu makofi sana. Kumbe kuna vitu ambavyo vikifanywa, amina. Kumbe kuna vitu vikitendwa na mtu akijizoesha kuvifanya, pale mwisho vinaleta kila alifanyalo huyu mtu atafanikiwa. Anasema ni juma ya kila analolifanya. Heri mtu yule asiyekwenda katikati ya mabaraza ya watu wenye mizaha. Na ndio maana rafiki zangu hawa juzi huyo bwana anasema Ijumaa kwamba unapoona kundi letu sisi tumekaa kwenye position ambayo haruhusiwi mtu kubwatuka neno la ovyo akaachwa. Si ndio mtumishi? Sema akibwatuka neno ambalo ni ovyo, hapo hapo hatuna hekima sisi. Tunasema umenena kama mmoja wa wanenaji wa paa, umenena kama wanenavyo watu wa vijiweni, lakini sio wewe. Wewe unatia moyo, wewe unaunga tena, wewe unasapoti. Sasa msomaji tumemwambia kinyume cha heri ni nini? Anasema ni ole asiyeenda kwenye mabaraza ya watu wa mizaha. Anasema huyu hana tabia za kusimama katikati ya watu ambao tabia zao ni kukosa kosa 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 padei mara 100 mara 10, never. Yeye hakaagi. Anasema yeye tabia zake huyu mtu, yeye tabia zake ni kukaa kwenye nyumba ya Mungu, anajifunza kufuatilia sheria za Bwana ni za namna gani, Bwana anahitaji kitu gani, niongee neno gani ili Bwana nisikie, niombeje ili Bwana nisikie, nifungeje ili Bwana nisikie, nitaweje ili Bwana anisikie. Mpigie Yesu makofi kama tunaelewa. Jambo la mwisho liko katika kitabu cha Luka, unaweza kuandika mambo yatakayofanya ufanikiwe. Jizoeze kutoa sadaka. Kama unaona imekaa kushoto, jizoeze kutenda mema, itakaa sawa zaidi. Jizoeze kutenda mema zaidi. Luka 7 mstari wake anzia hata wa kwanza, utatiririka kwa kusoma vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Tunaelewana? Simama juu. Nieleze tukiwa tunamalizia hapo, ili unyoshe miguu kidogo. Mimi naweka mambo yako kule vizuri, kama wana wimbo wakawe wameuseti. Jikite kwenye mfumo huo.
Haya, kaa tumalizie. Hapo unakusinzia. Geukia jirani yako mwambie huku unasaidiwa matendo yako hayo. Pigia Yesu makofi mengi. Tunapomalizia na mwimbaji nimesema kama nataka nyimbo inayosema wa kuheshimiwa ni yeye peke yake. Sikia. Tunapomalizia, sikiliza watu wa Mungu. Huyu tumepata manabii wawili tofauti. Nabii wa kwanza ni Elisha. Amekula, akashiba, akasikia neno la kinabii. Anasema Gehazi mwanangu, hebu muite yule mwanamke. Hivi tufanye jambo gani? Mama, una shida gani? Una shida gani? Hata ukitaka sehemu ya mfalme, nusu ya ufalme. Yaani ni nabii na hana cheo serikalini. Sio mwanajeshi wa jeshi hilo. Yaani hana sehemu, ni mtumishi wa Mungu tu. Hapa nasema mimi nikisema hata sehemu ya ufalme upewe nafasi unapewa. Yaani watu wa kwenye mipira wakigeuziwa ndio wakawa wacha Mungu. Atafurahi sana mzee wa siku. Yaani kuna wakati anasema, yaani ni mtu haina cheo serikali. Ni mtu haijulikani mtendaji wa nyumba kuu. Ni mtu yani halina chochote ila lenyewe kwamba ni mtumishi wa Mungu. Ninamuuliza mwanamke, je, unataka cheo chochote serikalini? Yaani kama mimi niko hapa nasema hivi, Mama Tuma, unataka uwe mkurugenzi wa TRA? Hivi unaona inaingia? Mama mchungaji, nani yule mama mchungaji mwenyewe? Mama Tuma akili yake ya kwanza anaona mchungaji anachekesha. Hivi Mama Tuma atakuwa amesahau. Kuna siku tulikuwa tumejaa hapa, nikaja wazo nikasema, Mama Tuma, unasema ni watoto watatu wa kiume tu. Kwa umri wako huo huo, bila kujali umri wako, unasemaje uko na utayari nikubarikie mkono kwenye tumbo lako uzae mtoto wa kike kwenye umri wako huo huo? Akasema hapana baba, nimeshachoka mambo ya kubeba mimba. Na kutazamisha uone neno la kinabii. Kwa nini nilisikia anasema jamani, mimi yani umri wangu wote na uzazi wangu wote nitamani nipate mtoto wa kike, sikupata. Nikapata tu magentleman watupu. Nasema sema kwa umri wako huo huo tuliagiza tumbo libebe mimba uzae mtoto wa kike. Nasema hapana, hata nichukue kama wale badala yake. Sasa huyu Elisha anasema sina cheo, sina wa kunisemea, ila Baba ninayetumikia mimi nikisema nchi inatetemeka. Mimi nikiongea tayari serikali ya mbinguni ndio chuma ya serikali za dunia. Ndio maana Elia akasema, Joshua akasema, wewe jua simama. Jua likasimama. Elia akasema, wewe mvua hautanyesha miaka 3 na miezi 6, mvua haikunyesha. Akasema tuseme jambo gani? Yule mama, thamani ya mtoto inaonekana ni kubwa kuliko cheo. Hivi kuna mtu ananielewa hapo? Yaani mtoto kwenye nyumba, sawa, watu wa magorofa wamekaa. Mtu alikwambia karibu kuna magari 10, huna mtoto, unapeleka magari yako kule. Huyu mama anasema mimi usinipeleke kwenye vyeo kule vya nataka mtoto, hii nyumba sina mtoto. Anasema mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Anasema sio kama unaniambia uongo, mimi nikisema Mungu amesema. Mungu akampa mtoto. Lakini hapa kwa Elia anasema Elia kule anasema mfalme akaenda wa Samaria, akasema, akaandika barua, akasema namleta kwako mfalme wa Israeli, mtakase ukoma huyu Naamani. Mfalme aliposoma ile barua, Biblia inasema akararua nguo, akapiga kelele, anasema ndugu zangu, anataka vita huyu mtu, mimi ni Mungu mpaka niponye na ukoma. Ishi huyu mfalme wa Israeli, sikiliza huyu mfalme wa Samaria amebaki uchi mfalme, anasema huyu anataka visa vya vita. Biblia inasema ikafika taarifa kwa Elia, akasema, Elisha akasema sikiliza, mwambieni alete. Nasikia mfalme amerarua nguo, ni haki yake. Hii ni level sio ya kifalme, hii ni level ya kinabii. Mwambieni alete kwangu na dunia itajua ya kwamba katika Israeli yupo nabii. Hey! Ghafla na mafarasi na mafarasi na mafarasi na mafarasi. Bwana.
Wa vita, jemedari wa vita. Inasema alikuwa amefanikiwa kushinda vita za kila aina, lakini alikuwa mwenye ukoma. Alikuwa ni fundi sana wa kuhubiri, lakini alikuwa na jeuri. Alikuwa anajua kuimba sana, lakini alikuwa na kiburi. Na mengine mengi, malizia na wewe. Inasema kikatoka, hakikutoka, kikamwambia hey, yuko nje na mafarasi yake. Okay, mwambieni neno moja tu, ashuke bondeni huko mto wa Yordani, ajioshe mara saba, halafu vidole vitatokea na vitakuwa safi. Wakarudi wakaambia, mkuu amesema uende panapo mto wa Yordani ukaoge, leo leo unapona. Sasa kageuka kwa hasira, akataka kuondoka, anasema tena, analalamika, anasema yaani hapa Israeli kuna mto wa maana, nilikotoka kuna mito ya maana, sio mito ya hapa michafu michafu na matope. Inasema mmoja wa watumishi wake akamwendea, bila shaka akapiga magoti akasema, Bwana wangu, kama angekuambia jambo kubwa, labda kwamba uvue nguo utembee uchi, hilo tukiliangalia ni gumu, je, usingelifanya? Kama